Wenyeji wa mojawapo ya mitaa mikubwa zaidi ya mabanda kwenye kaunti ya Nakuru wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia mpango wa kuanzishwa kwa mradi mkubwa wa kusambaza maji yasiyo na madini ya fluoride unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Mradi huo utakaoanzishwa katika mtaa wa Karagita, mtaa wa Naivasha, ni mojawapo ya miradi inayolenga kuimarisha hali katika mitaa ya mabanda humu nchini. Mradi huu unafanyika wakati ambapo wengi hasa vijana wamelalamika kuhusu kunywa ama kunyimwa nafasi za ajira kutokana na meno yao kubadilika rangi. Mwenyekiti wa jamii hiyo James Mburu amesema usambazaji wa maji yasiyo na madini ya fluoride utakuwa na maana sana na utawafaa baadhi ya wenyeji ambao wanafanya kazi katika mashamba ya maua.
Tunaweka maji kutoka police line in Naivasha up to Karagita ambapo ni kijiji. So hii ni maji ambayo inasaidia watu wa Karagita kijiji at least wakuwe na maji, sababu wamekuwa na uhaba wa maji.
Hii mradi ije hata kama ni kesho, kwa sababu tunahitaji maji ya kunywa. Hizi matangi ziko hazina maji ya kutosha, tunabidi kupata maji mahali kwingine. Kampuni ya maji imebidi kutoa mahali temporary ambayo tujui itafika mpaka lini.
Tulikuwa na hii shida ya maji yenye fluoride, juu hata vijana wetu hawangeajiriwa kazi kwa serikali kama kwa KDF hivi, juu ya meno kuoza. Si unaona hata yangu imeoza. So vile itakuja itatusaidia sana.
Unapata kuna wakati tunakuwa na changamoto sana. Juu sasa ukipata mtungi moja unashindwa kugawa mtungi, kuosha vyombo, kufua, na ndio mtakunywa tu bado na watoto. But tuna hope hii maji ikikuja tutakuwa hata tutang'ara yenyewe, hata watoto watapata maji ya kukunywa na chakula tutapika na maji mzuri.
Na mtazamaji, kufikia hapo tuingie madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa.